Uhali gani? Na hii ni Kaskazinimix, mahali pekee ambapo unapata story pamoja na updates. Leo tulikuwa na Khadija anayesemekana kuwa ni demu wake Harmorapa. Khadija amefika studio za Kaskazinimix, ameongea mengi kuhusiana na maisha yake pamoja na mahusiano yake yeye pamoja na Harmorapa. Huyu hapa, embu msikilize.
Hello, naitwa KHADIJA ZIOTA, ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga, natokea Mwanza. Ya mimi ni mpenzi wake na Harmorapa, nimetokea Mwanza na siku ya kwanza mimi na Harmorapa tumekutana Mwanza. So ndo tukaanza mapenzi yetu jijini Mwanza. Baada ya hapo Harmorapa akaniaga kuwa anakuja Dar es Salaam kuja kuendelea na maisha yake ya kawaida. Nikamwambia poa. Amekuja Dar es Salaam, nikawa nampigia simu, nikaona kama ananizingua, nikimpigia simu ananikatia. Nimehangaika naye sana muda mrefu, namtafuta yuko wapi, nahangaika naye sana, nampigia simu ananikatia. So sikujua alivyokuja Dar es Salaam ni kwa nini alibadilika. Kiukweli sikuweza kupata jibu. Nikaendelea tena bado kumtafuta tena na tena, nampigia simu ananikatia, naambia oh, oya bado niko studio, sijui nini na nini, na rekodi ngoma yangu, sijui nitakucheki baadaye, ananikatia simu. Basi nakumbuka ilikuwa kama mwezi mmoja uliopita, akanambia, akanipokelea simu. Alivyonipokelea simu akaniambia njoo. Nikamwambia vipi mipangilio yetu vipi ya ndoa, kwa sababu tulipokuwa Mwanza aliniahidi vitu vingi sana. Aliniambia anatangulia Dar es Salaam yeye kuja kuweka mazingira sawa, baada ya hapo tutafunga ndoa. Basi baada ya hapo nikampigia simu, vipi uko poa nije? Akasema sawa njoo, sasa hivi niko nishaweka mambo yangu fresh kabisa, niko tayari kwa ajili ya ndoa. Nikaja Dar es Salaam, lakini baada ya kufika tu nimefika nakumbuka ilikuwa mida ya usiku, mida ya saa tatu, saa tatu hivi nikampigia simu, akapokea, akaniambia oya, sitaki wewe unanipigia simu usiku. Nikamwambia kwa nini tena, mbona imekuwa hivyo? Akaniambia kwa sababu niko sikukwambia mapema, yule demu wangu ambaye niko naye zamani amesharudi. Nikamwambia demu wako, demu gani? Akaniambia kiukweli Ziota, sikukwambia ukweli. Mimi nilikuwa before mimi nilikuwa na demu wangu, lakini tulikuwa tumeshaachana, nikajua tumeshaachana na nimezaa naye. Kwa sasa amenitafuta. Nikamwambia mbona hukuniambia mapema hizo habari, mbona unanizingua? Akaniambia ndio hivyo ndo nakwambia. Kwa hiyo ukiwa unanipigia simu nitumie tu message, usinipigie simu usiku. Basi nikamwambia haya poa, ikabidi niwe mpole. Lakini mara ya kwanza nilifanya vurugu sana, nikawa mkali, tukawa tunagombana sana, mambo mengi sana tukawa tunagombana. Basi mambo yakaenda yakaenda, ndo nikaona tu anakanusha baada ya zile picha kuvuja mtandaoni, akaanza kukanusha na kanusha, mara interviews zikaanza, mimi waandishi wa habari wanakuja kuja kunioji. Yaani kosa langu mimi ilikuwa ni kusema ukweli wangu, kwa sababu nakumbuka alinipigia simu akaniambia, Ziota, sitaki useme kitu chochote ukiulizwa na mtu yeyote, wala media wala waandishi wa habari, usiongee ukweli wowote. Kosa langu mimi nililofanya ni kuongea ukweli, na pindi nilipokuwa naongea ukweli alikuwa akikasirika sana na kuniambia kweli unanizingua, tumepanga vipi, usiongee ukweli, wewe unanisaliti unaongea. Basi ndio hicho kitu nikasema, kwa sababu wewe unanikana na mimi kitu kilichonifanya mimi niongee ukweli ni kashfa hizo, kwa akinitolea kashfa, nisema mara mimi mzee, mara mimi namng'ang'ania, mara sijui nini, mara sijui nini, alikuwa akiongea mambo kibao. Ndio kitu kilichonifanya mimi niweze kuongea ukweli kwenye media. Kiukweli Harmorapa mimi ni mpenzi wangu, na ni mpenzi wangu, na hapa tulipo sasa hivi tumepanga kufunga ndoa. Ingawa hiyo jambo la ndoa tuliongea juzi, tukapata muafaka, tukaongea juzi kuhusiana na ndoa. Sasa sielewi hivyo anapoposti kwenye Instagram sijui nini na nini nini na nini, naona anajaribu kumdanganya huyo dada. Kiukweli, wewe dada nakwambia, wewe ni mwanamke mwenzangu. Kiukweli sisi wanawake tunadanganywa sana, sijui ni kwa nini. Ukiambiwa kitu kidogo unakubali, yani wanaume ni walaghai, yani wanaume ni waongo. Yani aishakuaminisha, yani sijui hata niongee nini, sijui hata, yani sisi wanawake ni watu wa kutumiwa, of course. Tunatumiwa kweli kweli, tunadanganywa, yani tunaiktiwa. Sasa sijajua kwa yule mwanamke, sijui akienda kule anaongea ndio huyo mwanamke ambaye anasema nimezaa naye. Mimi haijalishi wala Simu leo jana umenitumia message, umeongea maneno makali. Yaani hii Harmorapa nakwambia wewe umeongea maneno makali sana kwenye ile simu yako, hata kama sasa hivi nikionyesha. Sasa mimi haijalishi mimi sijui nini sijui nini, mimi siwezi kukufuata wewe kuja kwako siwezi. Isipokuwa nakwambia wewe dada unadanganywa. Kwa sababu akija kwangu anaongea vingine, akienda huko anaongea vingine. Sasa sielewi la ukweli lipi la uongo lipi. Na juzi amekuja akaniambia kama anatarajia kufunga ndoa. Sasa hivi akaniambia Khadija, sasa hivi kinachotakiwa wewe focus tu kwenye ndoa basi. Mambo ya kwenye media usiyatangaze, ya mambo yetu hadharani usiyaweke hadharani, kwa sababu kitu kikubwa ambacho hataki hiyo dada ajue ukweli. Harmorapa kiukweli mimi napenda kukuambia tu. So kama unamdanganya huyo dada, na wewe dada umeliwa kiukweli. Kiukweli mimi kila dakika ananipigia simu na kuniambia kila habari yenu inayoendelea. Na ameniambia hizi habari nisizitoe hadharani kwa waandishi wa habari, nisitoe kwenye media yoyote, kwa sababu hilo jambo la harusi liwe jambo la siri. Sasa sijaelewa kitu gani kinachoendelea, kama wewe unadanganywa au mimi nadanganywa, kiukweli sijui. Yaani kweli mimi nilimpigia simu nikamwambia Amo, siwezi kurudi Mwanza kwa sababu wewe mwenyewe umekula pesa zangu nyingi kwanza, halafu licha ya hivyo umemaliza, yani nimeacha shughuli zangu zote, nimefunga biashara zangu zote, nimekufuata wewe. Na yeye mwenyewe ndiye aliyenipigia simu, Ziota njoo tuje tufunge ndoa da. So siwezi kukubali kurudi Mwanza bila kufunga ndoa na yeye. Ndio hicho nilichomwambia, alinipigia simu nikamwambia hivyo. Na kitu kingine labda ninachotaka kusema, kwa kuwa alikula pesa zangu nyingi, amekula pesa zangu nyingi sana, so siwezi kukubali kirahisi. Mimi ninachotaka ndoa ifungwe, ndio hicho kitu mimi ninachokumbuka nilichomwambia. Na yeye mwenyewe alivyonaidi akaniambia poa, haina shida, ndoa tutafunga. So hapa sasa hivi nasubiri tu ndoa kufunga basi niende zangu Mwanza. Kiukweli inaniuma sana. Hata sielewi mwanaume amekuwaje. Najisikia vibaya sana anapomdhalilisha wanawake wenzangu. Ananikataa hadharani. Ananiambia kama hanijui. Kiukweli inaniuma sana. Nashindwa hata nifanye nini. Mwanaume ambaye nimekuwa kwenye mahusiano naye muda mrefu ameniambia nije naye kwa ajili ya kufunga ndoa, na sasa amenikataa na kusema hanitambui. Naomba nisaidie wanawake wenzangu, nifanye nini mimi? Nadhalilika. Anasema hanitaki tena. Kiukweli inaniuma sana kutoka ndani ya moyo, naumia sana, nifanye nini? Kwa sababu nadhalilika sana, sijui hata nifanye nini. Na special sasa hivi ana mwanamke mwingine, mimi anasema hanijui, na nimekuwa kwa mahusiano naye muda mrefu. Namwachia Mungu tu ndo anajua, lakini nitahakikisha mpaka tufunge ndoa. Siwezi kukubali kirahisi rahisi tu kuachwa hivi. Nataka nifunge naye ndoa tu, siwezi kukubali. Amenikataa, lakini mimi sikubali mpaka nifunge naye ndoa, kwa sababu nakumbuka vitu vingi tulivyofanya naye, na nimefanya naye vitu vingi sana. Hapana, ni sababu ya mapenzi pia. Nyumba hainiumi, isipokuwa ni mapenzi tu. Ya nyumba nilishampa mwenyewe. Niliweka bajeti kubwa sana. Niliweka bajeti kubwa sana. Pesa zangu naumia, pesa zangu.
Kama kiasi gani?
Nilifanya vitu vingi sana kwa ajili ya Harmorapa, isipokuwa nilitoa pesa nyingi sana.
Yaani kweli nimetumia bajeti yangu kubwa sana. Nimewekeza pesa zangu nyingi sana kutaka kumbadilisha Harmorapa sura yake zaidi hata milioni 20. Hapana, kwa sababu nilitaka bibi yangu awe handsome. Hicho tu, kwa sababu nilikuwa nachekwa sana mitandaoni na watu wengi walikuwa wananicheka, mpenzi wangu sio handsome. Mimi sikujali yote hayo, nilikuwa nataka tu bibi wangu awe handsome basi. Nilipanga kumfungia ndani, hata kumwekea bodyguard pia ningemwekea. Ni kwa sababu nampenda jamani, Harmorapa nampenda. Jamani, nampenda Harmorapa. Kwa sababu nampenda Harmorapa jamani, nampenda. Yote haya nimefanya kwa sababu nampenda Harmorapa, sitaki aniache. Ni vitu vingi vinavyonisababisha nimpende Harmorapa.
Kama
Kwa sababu ni mwanaume ambaye ananisikia na pia huwa najisikia faraja napokuwa naye. Kiukweli najisikia vibaya sana Harmorapa kumchora Wema Sepetu tattoo kwenye mwili wake, wakati mimi Harmorapa nimemchora tattoo sehemu mbalimbali tu ya mwili wangu. Nimejichafua kwa ajili yake, yote hayo kwa sababu ya mapenzi yake. Lakini mimi haoni kama mimi namthamini, haoni kama mimi nampenda. Nimechafua mwili wangu wote, nimechora tattoo mwili kwa ajili yake, lakini yeye haoni faida yangu kwake. Kwa nini? Kwa nini ananifanyia hivyo Harmorapa? Lakini